Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako ambalo lilipanda mahali hapa na ukamwita kila mmoja kutoka alikokuwa kwenye pembe zote za dunia. Waliokuwa makaburini uliwafufua, waliokuwa magerezani ukawafungua, na waliokuwa mateka ukawarudisha. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetukumbuka mwaka huu wa spidi na viwango, pamoja na mambo yote tunayoyapitia. Tunasongwa lakini hatufi, tunauawa lakini hatuzikwi, tunaendelea kufufuliwa, tunaendelea kuwekwa huru mbali na vifungo vyote na mizigo na mikatale na minyororo na kamba, vyote unavikata, unatufungua na unatufungulia njia. Na leo malango yetu yakawekwe wazi daima, lolote tutakalolifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako likafanikiwe, maana malango yetu yanaenda kufunguka. Hakuna yeyote atakayezuia kila ambacho Mungu umekusudia kitendeke, kilicho chema kwenye maisha yetu. Kila mmoja malango yake yawekwe wazi, vitu vyema viingie ndani mwake, vitu vyema viingie katika malango yake, akafanikiwe na akalitukuze jina lako. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu awabariki. Praise. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninawapenda sana. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18. Sitasoma, lakini nataka nitoe mstari mmoja tu. Yesu anasema mimi ndimi mlango. Yeye ndio nini? Na leo nataka nizungumzie mlango au malango. Wangapi wanafahamu milango? Juzi tulizungumzia habari ya funguo. Nini? Sasa Yesu anajiita mlango. Alitupa sisi funguo, alafu yeye ni mlango. Halo? Si mnaelewa maana ya mlango? Si mnauelewa? Sasa iko milango mingi katika ulimwengu wa roho. Milango yako ikiwa wazi, mambo mazuri yatakuwasilia. Milango yako ikifunguka, mambo yako yatakuwasilia. Na leo kuna mtu hapa malango yake yamefunguka. Kila anachokitamani kukiona kwenye maisha yake kinaenda kuwasilia au kumwasilia. Kuna vitu vyema vinakuwasilia, vitakuwasilia. Ninapokuambia mimi ninajua ninachokuambia. Milango ikifunguka, hata nani azuie, nani apinge, nani mfitini, nani mwenye chuki, nani mwenye wivu. Milango ikifunguka, hakuna anayeweza kupinga wala kuzuia. Leo malango yako yatakuwa wazi wazi. Na ndio maana tulisema mwaka wa spidi na viwango. Maana yake tutapitia mambo yote. Unajua wakati wa spidi kuna vitu vingi tunakutana navyo. Tutatimua vumbi, tutaruka kwenye matuta, lakini tutafika salama. Milango inaenda kufunguka leo, na tutayaombea malango yako yafunguke. Leo malango yako yafunguke. Kama Yesu anasema yeye ndimi mlango, yeye mimi ndimi mlango. Kwa nisome. Nilitaka nisome sasa, ngoja nisome. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 18. Nitaruka ruka tu. Yesu akawaambia, Amini, amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Ukikwea mahali ambako siko kuliko na mlango, wewe ni mwivi na nini? Na mnyang'anyi. Ni lazima upitie mlangoni. Upitie wapi? Ehe. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu mfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu akawaambia, amini, amini nawaambieni, mimi ni mlango wa kondoo. Yeye ndiye mlango wa nini? Na kondoo ni sisi. Ni lazima tujue mlango ulipo wa zizi. Kama wewe unavyojua zizi lako mahali lilipo, na uliposikia sauti ukaja. Na ndio maana leo Mungu anakutendea muujiza au miujiza, kwa sababu umeisikia sauti ya mchungaji wako ambaye ni Yesu. Hujamfuata mgeni. Wako wageni wengi ambao wana sauti zao ambazo hatuzisikii vizuri na wala haziwezi kutuongoza, lakini sauti ya mchungaji mwema zisikia na tunamfuata. Ukiendelea mbele anasema wataingia na kutoka, nao watapata malisho. Wataingia na kufanyaje? Na kutoka, watapata nini? Malisho. Malisho sio majani kama wanavyo wewe unatafsiri kwamba malisho ya kondoo. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaenda kukupa au kukufanyia. Ni malisho kwa sababu umeingia ndani ya zizi la mchungaji na umepitia mlangoni, hujapitia nje ya mlango. Wale wanaokwea penginepo, hao ni wevi na wanyang'anyi. Ndio maana unaona watu wengi hawataki kuhubiri Injili, wanataka wauze vitu, watumie udhaifu wa imani na watu kutokumjua Mungu na neno lake ili wajipatie faida kwa ajili yao. Leo sikia sauti ya mchungaji, ingia kwenye malango. Pitia wapi? Na leo tutayaombea malango hayo yafunguke mpaka Disemba, malango yako mwa vitu vizuri vinaingia maisha. Sasa hivi hautaugua tena, hakuna ajali tena, misiba imekoma. Matangazo ya vifo, ajali vimeahirishwa, vimestopishwa. Sasa ingia kwenye malango na vitu vianze kuingia. Waliokuwa na kuibia hawatakuibia tena. Waliokuwa na kutapeli hawatakutapeli tena, maana umeisikia sauti ya mchungaji mwema anaye kutangulia mbele. Atakutangulia Yesu kuingia malangoni. Yeye ni mlango na ni mchungaji mwema anayeonyesha uchungaji wake, uaminifu wake, ili usije ukaibiwa, ili usije ukapoteza, ili usije ukapotea. Kuna nyumba nyingine ukiingia ni kama umetekwa vile, lakini anasema zizi la kondoo. Mahali hapo ni salama, unaingia, unatoka, unapata malisho, unaingia, unalala, unapata usingizi mzuri. Mungu akutunze mwezi huu wa kukufanyia nafasi. Na ndio maana unabii unasema Bwana atayafungua malango yako, yatakuwa wazi daima. Chochote unachotaka kufanya kifanye, Ukijua ya kwamba mchungaji mwema atakutangulia mpaka kikamilike. Ndoto zako zitakamilika, mipango yako haitakwama, na kile ulichokusudia kufanya lazima kitendeke. Kwa sababu milango ikifunguka, nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu akiamua kukubariki, kucha zinabarikiwa, meno yanabarikiwa, nywele zinabarikiwa, miguu inabarikiwa, kiuno kinabarikiwa, macho yanabarikiwa, kila kiungo kinabarikiwa. Daudi anasema, e nafsi yangu na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lake. Kwa nini? Kila kilichoko ndani lazima kikubali kumtii Kristo na kulihimidi jina lake, kisiugue, kisipate maradhi, kisijeruhiwe, usijeruhiwe, usipate ajali, usikufe mpaka uione malango yako yakiwa wazi. Kwa hiyo mimi nikwambie mwana wa Mungu, ukisoma Biblia imeweka wazi juu ya baraka za watu wa Mungu zilivyo. Chochote unachotaka kufanya, malango yanafunguka. Hakuna mahali utakapozuiwa. Sijui unakuta road block, mageti ya kuzuia, alafu waweka misumari. Nilienda Kenya kwa mara ya kwanza, nilishangaa kwenye road block wameweka misumari ya nondo ili gari likitaka kuvuka pale kwenye kizuizi litoboke toboke. Nikasema mbona kwetu hii hamna? Unaona eh? Yaani wanaweka mazingira magumu ya mtu kusafiri ili akaguliwe. Sisi hatutakaguliwa, tutapita moja kwa moja, tutaenda moja kwa moja kutimiza kile tunachokitafuta. Hakuna kizuizi tena mpaka Disemba. Vizuizi vyote vinaondolewa. Natangaza road block zote zinaondolewa barabarani. Road block zote zinaondolewa kwenye maisha yako. Vizuizi vilivyokuwa mbele yako vinaondoka. Unapita. Ngoja niwaulize, mlishawahi kuona rais anasimamishwa barabarani? Hey, wote mnampisha. Barabara inafagiliwa na maaskari ulinzi, msimuingilie kwenye njia yake, na sisi hatutaingiliwa kwenye njia zetu za kiroho. Pita, pita, unapita, unaingia, unapata malisho, unarudi, unalala, na kesho unaingia, unatoka, unapata malisho. Kila kitu kitaenda sawa. Usihofu, tunaye Mungu wa kweli anayetupa uhakika wa maisha. Tunapata maisha ya uhakika. Labda wewe ujicheleweshe kama uamini. Kama Yesu anasema wataingia na kutoka, watapata malisho, watalindwa, hakuna atakayewabugudhi, hakuna atakayewanyang'anya, hakuna atakayewapokonya, hakuna atakayewaiba. Hayupo. Wezi na wanyang'anyi wanapita njia tofauti. Sisi tunapitia kwenye mlango. Pitia kwenye mlango. Fanya vitu halali kwenye maisha yako. Usijaribu kufanya dubious deal. Usifanye vitu ambavyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Yesu akushangaze. Chochote unachotaka kufanya lazima ufanikiwe. Lazima ufanyeje? Kwenye madhabahu hii, mimi niwaambia hivi, hii madhabahu sio mchezo. Unaweza ukaniona mimi naongeaga tu, natania, nacheka na lakini mimi nakwambia hivi, hutazuiwa mahali popote. Hutazuiwa. Chochote unachotaka kufanya kitafanikiwa. Kitafanikiwa. Sijui mimba imeshindwa ikatunga ectopic, sijui nje ya kizazi. Hakuna hicho. Wewe lini ukaona mimba inatungiwa pembeni? Hilo jini sio mtoto. Ni kweli sio kweli? Pita mlangoni. Tunataka mimba zipite wapi? Mimba ingie itunge, sio nje. Mtu mmoja alikuwa ananishuhudia akasema, mke wangu walimfanyia operation, wakakuta mimba imetunga nje ya kizazi, na pale ilipokuwa imetunga pana shimo, kwa hiyo wamekata, huyo atazaa tena. Mtoto mdogo tu, mimba imetunga wapi?
Hivi mimba inaweza ikatunga nje au ni pepo? Huyo ni mwivi na mnyang'anyi, kapitia mlango ambao sio. Ukiona jambo lako alifanikiwi au alifanyi sawa sawa, maana yake mwivi kachepusha, kaliweka pembeni. Unachelewa kama Kevi alivyochelewa. Mwivi alikuwa amemchepusha tu, anamwambia wewe una kazi, una maisha mazuri, una ajira. Mahubiri ya uongo. Baba zetu walikuwa wameajiriwa wapi? Mimi wakati na wazaa nilikuwa nimeajiriwa na nani? Sikuwa na kazi mimi, lakini niliweza kuwasomesha, niliweza kuwalisha, niliweza kujenga. Sina kazi ya serikali. Elimu wanayowapa inawalemaza kwamba usome uje uajiriwe. Mtoto wako usimfundishe kwamba ukisoma utaajiriwa. Hamna, mfundishe maisha kuanzia nyumbani mpaka maisha yake ya uraiani. Mfundishe kazi, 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 kazi. Simlemaze, unamwambia utaajiriwa, si nitakupa mtaji. Hakuna. Apambane na hali yake, atakutana na mtaji huko mbele mbele huko. Bwana Yesu asifiwe. Pitia mlangoni. Pitia wapi? Kule Uchagani wana kanuni moja. Nawapenda sana kuo. Nimeishi sana na Wachaga. Mtoto wa kiume wa kwanza akizaliwa kwenye familia, wanavunjaga dirisha. Apitie wapi? Na ndio maana unakuta wajasiri kutafuta mali kwa gharama yo. Ni mila hizo. Lakini sisi waliookoka watoto wetu hawatapitia dirishani, watapitia na Mungu atawabariki. Sio kwanza utafute nguvu kwa mabavu upate pesa. Apitie mlangoni apate. Kevi ametumia nguvu gani kupata pesa jana? Sikapata utajiri. Kapitia mlango gani? Kakubali kila ambacho baba yake amemshauri, kakubali. Leo ana mke mzuri, anavaa vizuri, ana pesa. Kapitia wapi? Vijana nawaambiaga, pitia mlangoni. Nataka upitie uchochoroni. Ukipitia uchochoroni unakosa kila kitu. Pitia wapi? Pitia mlangoni. Alafu mfuate mchungaji aliyekutangulia. Hamtaki eti. Haya, mtapitia uchochoroni. Mnapitia wapi? Alafu mnamfuata nani? Ukimfuata mchungaji kuna fimbo utaiona. Daudi anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ninapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Fimbo yako na gongo lako vyanifariji. Mchungaji anakuaga na fimbo ya kichungaji. Wale kondoo wanaiona ile fimbo, wanajua kabisa tuna ulinzi, tuna usalama. Chochote kikitokea mchungaji anakipiga. Wevi na wanyang'anyi wanakwea penginepo na wanapenda kutangulia. Ngoja nikwambie, chochote cha Mungu shetani huwa anatangulia. Ni kweli sio kweli? Chochote cha Mungu shetani anapenda kutangulia ili aharibu. Alafu Mungu aje atukanwe kwamba unaona sasa Mungu wako alivyofanya. Kumbe sio, shetani alitangulia. Ndio maana Daudi alipewa fimbo kutangulia mbele ya wanakondoo, waione ile fimbo, wajue kwamba mchungaji yuko kule na silaha yake ya kutulinda. Leo yuko Yesu atakaye kulinda mahali popote utakapokuwa. Usiogope, usiogope chochote. Tunaye Yesu ambaye anajiamini, anasema yeye ni mlango. Bawabu akisikia sauti yake anafungua mlango, anaingia na wao wanaingia, wanapata malisho. Leo chochote unachotaka utapata. Chochote utakacho, labda usitake mwenyewe, chochote. Ngoja nikusomee hapa. Zaburi 24. Baadaye tutasoma kitabu cha Isaya. Nchi na vyote vijazavyo. Zaburi 24. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi ndiye mtakatifu, ndiye mfalme wa utukufu. Haleluya! Malango yakifunguka, mfalme atangulia, na akitangulia hakuna kitakachokuzuia. Leo huna kazi, utapata kazi. Huyu anayesema ametoka Katoro alikuwaga hapa, kaenda huko, kashindwa, hivi karudi. Mjui yenyewe kafanyaje? Sasa ngoja Mungu amshangaze. Sasa alitoroka akaenda Katoro, Mungu ampe kazi hapa. Alafu baadaye akishapata kazi arudi kutoroka tena. Mimi sinaga maneno, utaenda utarudi mwenyewe. Ni kweli sio kweli? Tulia, ingilia mlangoni, usipite uchochoroni, usikwe penginepo, pitia wapi? Narudi wanaenda. Ngoja nikwambie, ukitulia Mungu anatenda. Tulia. Unajua, ngoja mimi niwaambie, jana mlinishangaza sana. Jana niwaambie, jana mlifanyaje? Unajua mpaka Kevi akawa anashangaa, hivi kumbe watu wana hela. Nikamwambia ungetuliaga na wewe ungekuwa nazo. Angetulia na yeye angekuwa nazo. Unajua ukikaa mahali palipo na kisima unakunywa maji. Sasa ukikaa jangwani kule utapata maji bwana? Unaweza. Kisima kiko hapa. Basi akipo. Kisima kiko wapi? Sasa watu watauliza, mbona hatuoni kisima? Wewe unataka ukione hapa? Tulia. Sikiliza sauti ya mwenye mamlaka yake, aliyekuzaa, aliyekuchagua, aliyekutunza. Ehe. Tulia. Ukitulia mpendwa, Mungu anafanya. Lakini ukiwa unakimbia kimbia kama Kaini, hutapata malisho. Unapataje malisho? Halo, sisi kwetu kuna msemo unasema hivi, ng'ombe anayetembea polepole anakunywa maji safi. Lakini wale wanaokimbia wanayavuruga yale maji, yanakuwa tope, wanakunywa matope. Lakini ukienda pole pole, unaenda mahali ambako wenzio hawajapi kunywa. Taratibu. Ukiona mtu ni mpole, hana majivuno, hana makeke, hana kelele, anaenda pole pole, anakunywa vizuri maji safi. Ndio kanuni. Lakini wewe ni furugu tu, furugu vurugu, unakimbia, mara umeshaenda Dar es Salaam, mara umeenda wapi, mara Mtwara. Bebeshi. Mtu usiyekuwa na makao unakuwa kama Kaini. Tulia. Na mimi nisingetulia Kahama hapo, nafikiri nyie ningewapata. Mara niko kwenye mkutano gani, mara wameniita wapi, mara ningeweza. Lakini mimi najituliliaga hapa. Njoo njoo, wananialika na vikao, uje sio, nikamwambia sawa, nitatuma mwakilishi. Nakaa hapa. Si mnaona mambo yanaenda vizuri au hayaendi? Baada ya malango kuinua vichwa yakafunguka, wanauliza ni nani huyo anayetaka kuingia? Ni mfalme wa utukufu, Bwana wa vita, Bwana wa majeshi, Atangulie apigane na maadui zako wanaotaka kukuzuia.